Karibu tena. Wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Kakamega sasa wameanza hamasisho kwa wakazi wa eneo hilo kutumia vyakula vya kiasili ili kukabiliana na utapiamlo miongoni mwa watoto. Kulingana na takwimu kutoka idara ya afya, asilimia 18 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 walionyesha dalili za utapiamlo na kuathiri malezi yao. Hata hivyo, kubuniwa kwa menyu maalum ya shilingi 17 kumechangia katika kupunguza visa hivyo.
Nilimpeleka hosi, si ni dalili ikipinduka, nywele ilikuwa kama ya pusi. Nilishangaa huyu mtoto alizaliwa na ugonjwa ama namna gani?
In it. So we are pondering the groundnuts and adding it into the meal. Yeah, to make the high protein.
At least hiyo chakula mtoto anakumbusha mama, kwani hatuendi mkichanga kidogo kidogo, na ikatuinua na hapo na watoto wetu wamekuwa wenye afya.
Wewe umekaa na mtoto kwa giza na hujui hizo vizao zenye unapanda ndio dawa yenye inaweza kutibu huyu mtoto. Nikasema he, ndio unaongea saa hii jameni, mtoto anaenda mtoni, mtoto ananioshia vyombo. Nashangaa.
Mradi huu.
Na mtazamaji, tunaingia katika safu ya spoti na safu ya spoti inaleta kwako kwa hisani kubwa sana ya Daka Mamilii na Tandao, na bila shaka kushiriki, unaelewa jinsi ya kushiriki ili upate kushinda fedha. Tupate tangazo la kuelekeza jinsi ya kushiriki Daka Mamilii.
Daka Mamilii ni every 20 minutes, halafu wanapeana 10 million every 20 minutes, na hadi kuna 3 millionaires every hour.
Daka Mamilii virahisi. Uko na nafasi tatu ya kuwa millionaire kila hour. Usipitwe. Cheza Daka, ushike mita yako sasa. Chagua nambari zako nne za bahati and win up to 10 million every 20 minutes. Nenda kwenye paybill 440440. Account Amount.
Tandao.
Cheza na shilingi 20 hadi shilingi 2,000 na ushinde mamilioni. Daka Mita, kuwa bingwa.
Karibuni katika safu ya spoti. Timu ya taifa ya soka ya wanawake wa Kenya, Harambee Starlets, inajiandaa kwa mechi mbili za kirafiki za kimataifa dhidi ya Morocco tarehe 29 Novemba na Disemba 3 katika uwanja wa soka wa Mohamed Sita. Timu ya wakubwa inalenga kufuata nyayo za kikosi cha vijana ambacho kimevutia mwaka huu na kupata umaarufu wa kimataifa. Mwandishi wetu Florence Miyu anazamia safu ya spoti.
Timu ya Kenya ya wanawake walio chini ya miaka 17, Junior Starlets, mshambuliaji nyota Valerie Nekesa na kocha mkuu Mildred Cheche wamepata uteuzi kutokana na mafanikio yao kihistoria katika tuzo za CAF za mwaka wa 2024 zitakazofanyika tarehe 16 Disemba mwaka huu nchini Morocco. Mildred Cheche aliongoza Junior Starlets kufuzu kwa mara ya kwanza kwenye Kombe la Dunia la FIFA Under 17 kwa wanawake. Cheche ameteuliwa kwa tuzo ya kocha bora wa mwaka akichuana na Lamia Bomad, Hamid Ramadhan, Bayang Ingles na Dinasunge Bouli, ambapo waliongoza timu zao kufanikisha mafanikio makubwa kama kufuzu kwa ligi ya mabingwa ya wanawake ya CAF. Junior Starlets pia ni washindi wa tuzo ya timu ya kitaifa ya mwaka wakichuana na timu za wachezaji walio chini ya miaka 20 kutoka Morocco, Nigeria, Cameroon pamoja na Afrika Kusini, Malawi na Zambia. Valerie Nekesa wa Madeira Girls, ambaye alifunga mabao wakati wa mechi za kufuzu kwa Starlets na ushindi wao wa kihistoria kwenye Kombe la Dunia, ni mmoja wa walioteuliwa kwa tuzo la mchezaji chipukizi bora wa mwaka. Anakabiliana na Chiamaka Okuchukwu wa Nigeria, Kadhibia na Naomi Ito wa Cameroon na Dohel Madani na Lina Mohtar wa Morocco. Washindi katika kila kundi wataamuliwa kupitia kura kutoka kwa jopo linalojumuisha kamati ya kiufundi ya CAF, wataalamu wa vyombo vya habari, makocha wakuu na manahodha wa vyama.
Wanachama pamoja na wawakilishi wa CAF Interclub. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
Na mtazamaji, kufika hapo ndio nimefika tamati kabisa ya Dira Ijumaa mida ya saa 1 siku ya leo. Basi asante sana wale ambao tumeshirikiana nao, akiwa ni Celestine Naema Tinina na vile vile Florence Simiyu kuwaletea dira hili mtazamaji. Na mida ya saa 2 dakika 45 nitakuwa naingia katika studio za Lotto Live na Tandao, tukizawadi wale ambao mnazidi kushiriki kwa imani na akaunti ya Tandao. Mufikia hapo basi tutakuwa tunawazawadi moja kwa moja katika studio. Saa 3 kamili tutakuwa ni makala Dira Ijumaa kikamilifu, tukiwaletea kurunzi, video za wiki, tukiwaletea dunia ya tatu na vile vile kukamilisha na makala ya kutafuta mahusiano bora, The Kenyan Loyalty Test. Basi tukutane mida hiyo. Kwa sasa kwaherini. Jina langu ni Robert Wanyonyi. Alamsiki.